Waandamanaji wagoma kuondoka katika ofisi za rais hadi wataposikia tamko la rais kujiuzulu ndani ya Sri Lanka. Hii ni NiaMedia tena na tena. Waandamanaji nchini Sri Lanka wametoa msimamo wao wa kutokuondoka kwenye ofisi na makazi ya rais na waziri mkuu wa nchi hiyo mpaka pale watakapojiuzulu rasmi. Rais wa Sri Lanka Bwana Gotabaya Rajapaksa alitangaza kujiuzulu ifikapo Julai 13 mwaka 2022, yeye pamoja na waziri mkuu. Hilo liliibuka baada ya maelfu ya waandamanaji kuvamia ofisi za rais pamoja na makazi ya waziri mkuu kushinikiza waondoke madarakani haraka iwezekanavyo kufuatia hali mbaya ya kiuchumi inayozidi kushamili kwenye taifa hilo. Hata hivyo, spika wa bunge wa Sri Lanka alidokeza kuwa rais huyo na waziri mkuu wako tayari kujiuzuru Julai 13 mwaka 2022, hali ambayo ilitegemewa kupunguza hasira kwa waandamanaji hai, lakini hali bado si nzuri kwa sababu waandamanaji hao wamesema hawataondoka kwenye ofisi hizo mpaka watakaposikia rais na waziri wake kuu wamejiuzuru. Mpaka sasa Rais Rajapaksa hajaonekana na kutotoa kauli ya kujiuzuru yeye mwenyewe. Ripoti zinadai yupo kwenye meli ya kijeshi. Maofisa wa usalama wenye silaha wapo nje ya ofisi hizo, lakini hawazuii watu kuingia. Hii ni NiaMedia tena na tena. Endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau follow, comment, kushare na kulike katika peji zetu mbalimbali zilizopo katika mitandao ya kijamii kama Instagram na Twitter.